Ni nini? Sababu ni mafundisho, nitauliza hiyo ni mwalimu, nataka kujua, naendea wanafunzi wangu. What is spirit of poverty? Roho ya umaskini ni nini kwa maisha yetu? Nani anaelewa roho ya umaskini? Roho ya umaskini ni nini? Na hii kitu iko kwetu, tunapitia hii kitu kila wakati. Roho ya umaskini nitaisema kwa Kizungu. What is spirit of poverty? What is poverty? Nimeanza topic ilikuwa spirit of poverty. So it is a question. What is poverty? What is poverty? Poverty, it's a spirit. Si tumejua poverty ni spirit already. It is a spirit that is within our surroundings. Ni roho ambayo iko kati ya sisi wenyewe. Inatusumbua kila wakati. So it's a spirit. In one word, poverty is a spirit. Comma. This poverty is also, apart from being a spirit, it's a mindset. It's a mindset. Then it's a product of actions. Actions ni zile matendo, hizo vitu zenye tunafanya hizo, kwa mawazo yote ile yenye tunafikiria, tukiwa tunatembea, hiyo yote. It's a spirit, a mindset, then a product of actions and activities that leads to poverty. It is a spirit, a mindset, then a product of action and activities that leads to poverty. Nikiwa mbio sana mtaniambia uko sana, unakimbia, lakini mi huwa sikimbii, whatever I know niko kwa line. Mumeandika spirit, what is it? Tunaendelea. Hii umaskini, hii roho ya umaskini, tumesema ni roho kweli. Mindset ni vile akili yako imejiseti. Umeseti aje hiyo akili yako kulingana na hiyo roho ambayo ya umaskini inatutembea. We umekaa unafikiria tu, hii roho ya umaskini inanisumbua, mimi nilibaki tu kuwa maskini in my life. Haushughuliki kusema hii roho ya umaskini tutafanya aje. So katika hiyo after explanation yenye nimewapea definition, tunaendelea. Hii roho lazima tuibadilishe. Tutabadilisha aje? Na mawazo yetu tutaitoa aje? Hizo beliefs yenye tumeweka kwa akili, hizo actions zote inafanya inainuka na iwezi tuondokea. Inafanya tunakosa kufikia destiny yetu, inafanya tunakosa kufikia lengo letu sababu ya hiyo kitu kidogo. Tunaiangalia ikikula, ikitukula sisi tunaangalia tu, tunapuuza. Utajuaje hii roho iko kwa anga yako ama kwa maisha yako? Ukitaka kujua hii roho ya umaskini, hii spirit of poverty, it's in me or it is within me, nitajua aje? Signs of spirit of poverty. Signs of spirits of poverty. Hii spirit, it works by creating occurrences that depletes any available finances and resources. It works by creating occurrences that depletes any available finances and resources. Kwa Kiswahili inafanya kazi hivi, inaachilia kitu chochote tu kinakuhapenia kwa maisha yako, ile kitu inakupiga. For example, like hii roho ya mikosi. Roho ya mikosi inakuinukia tu, inainuka tu, hata hujui imetokea wapi. Sasa wewe unajua tu maybe hii ni kawaida. Si kawaida, hiyo roho ya mikosi kukuja si kawaida. Maybe ina time, ile time unakaribia kupata salary kwa wale wenye wako job.